Tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Leo ni siku kubwa sana barani Afrika. Hususa kuna tukio kubwa sana la linaowahusu watu wa mchezo, watu wa mpira. Kuna tukio linaenda kufanyika jijini Cairo, upangaji wa draw, nani na nani watakutana. Haya ni mashindano makubwa sana barani Afrika ambayo yanaenda kufanyika kuanzia tarehe 20 ya mwezi wa 10. Mashindano yakijulikana kama Afrika Football League. Mashindano haya ni makubwa sana barani Afrika, naenda kufanyika kwa mara ya kwanza kabisa, na ufunguzi utakuwa pale jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Mkapa. Tanzania imebahatika kuwa na timu moja tu, yani ukanda wa CECAFA ni timu moja tu ambayo ni Simba Sport Club ambayo iko kwenye michuano hii mikubwa sana barani Afrika. Na leo tunaenda kushuhudia kwenye majira ya saa 1, tunaenda kushuhudia draw ya upangaji, nani atakutana na nani. Lakini katika pitapita zangu mitandaoni, katika ukurasa wa Bwana Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la Afrika Football League anavyojiita yeye mwenyewe, ameandika hivi: fahamu kuhusu michuano ya Super League ili wanalunyasi wenzangu tuyajue mashindano yetu mapya. Michuano hii inaitwa Afrika Football League badala ya Africa Super League. Sababu ya kubadilisha jina hilo ni kuwa CAF haikutaka kutumia jina la Super League ambalo limetokana European Super League. Michuano hii inachezwa nyumbani na ugenini kuanzia robo finali kwa kushirikisha timu 8 kubwa za Afrika. Semaji la CAF limesema timu 8 bora za Afrika: Simba Sport Club, Mamelodi Sundowns, Petro de Luanda, Enyimba, Al Ahly, Wydad Casablanca, Express na TP Mazembe. Hizo ndo timu 8 bora za Afrika ambazo zinaenda kushiriki mashindano mapya na mashindano makubwa kabisa barani Afrika. CAF na FIFA ambao ndio waratibu wa michuano hii wamechagua Simba na Tanzania kuwa wenyeji wa mechi ya ufunguzi wa michuano hii ya kitajiri zaidi barani Afrika. Bwana Ahmed amesema ni michuano ya kitajiri kabisa barani Afrika. Robo finali itaanza tarehe 20 mwezi wa 10 mpaka tarehe 25 ndani ya mwezi wa 10 tu. Na nusu finali itakuwa tarehe 29 mwezi wa 10 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11. Na fainali yenyewe kipute sasa cha mwisho ambao kitapigwa inaweza ikachezwa kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 11 ya mwezi wa 11. Na nahisi leo kwenye baada ya upangaji wa draw tutajua fainali itachezwa wapi, lakini tangia mpaka sasa hivi tunajua kwamba ufunguzi utakuwa rasmi kabisa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndani ya wiki 4 tu tutakuwa tumeshamaliza mashindano. Mshindi wa Afrika Football League atalamba dola milioni 11, ni sawa na hela ya Kitanzania bilioni 27 na chenchi nyingi tu. Yaani na chenchi zinazobaki ni mpunga mwingi tu. Kwa ufupi tu ni kwamba mshindi wa Afrika Football League atalamba mara 9 ya fedha anazopata bingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, ambaye huwa anapata dola milioni 2.5, ni sawa na ongezeko la hadi dola milioni 4. Kila timu inayoshiriki Afrika Football League itapatiwa dola milioni 2.5, ni sawa na bilioni 5 za maandalizi tu. Yaani fedha anazopata bingwa wa Champions League sisi tunapewa kwa maandalizi tu. Akamalizia kwa kuandika kwa msisitizo sasa, akamalizia kaandika, kama hauchezi Super League usisome, haikuhusu. Lakini katika kituo chetu tumefanya moja kwa moja mazungumzo. Bwana Ahmed Ally anaelezeaje ukubwa wa kupewa Simba kuwa mwenyeji wa mechi ya kwanza kabisa ya mashindano makubwa ya Afrika? Anaenda kuandika story hii ni ya vizazi vya vizazi. Tumsikilize katika mahojiano yetu alisema kitu gani. Halo, habari?
Salama.
Naongea na Ahmed Ally.
Ndio.
Unaongea na Musa Chacha, niko Mwanza, naandikia Online TV, naitwa Niteteetv, niko Mwanza.
Ndio.
Nilikuwa nataka nipate interview kidogo na wewe. Naomba kufanya mahojiano kidogo kama utakuwa na muda, msemaji la CAF. Tukio ambao ni kubwa Afrika, barani Afrika, upangaji wa mechi za Super League. Hii kwako wewe unaizungumziaje siku ya leo?
Na sisi tunasubiri draw ipangwe, tumjue mpinzani wetu nani, basi tuanze kujiandaa na michuano hiyo.
Na hili unalichukuliaje kwa swala la soka la Tanzania tunapoizungumzia Simba?
Ndo timu ya kwanza kabisa na mashindano yanapoanzishwa na Simba inakuwa timu ya kwanza kuwa kwenye mashindano hayo. Hili unalizungumzaje semaji la CAF?
Yeah, ni kutokana na ubora tuliokuwa nao ndio maana tumeweza kupata nafasi hiyo. Haijachaguliwa timu kwa sababu nyingine yote zaidi ya ubora. Kwa hiyo Simba tuna huo ubora, ndio maana tumechaguliwa, na sisi kama Simba tunajivunia ubora tuliokuwa nao, mafanikio tuliokuwa nao yametufikisha hapa.
Sawa. Na mikakati yenu sasa baada ya draw kutoka, mnalichukuaje hili swala? Maana swala tukasema ni la kitaifa. Na nahisi Simba mmekuwa kwenye mambo ya kitaifa, hamliangushi taifa.
Mkakati wetu ni kufanya vizuri. Ndio mkakati wetu mkubwa namba moja, tufanye vizuri katika michuano hiyo.
Na hisi sasa hivi mna maandalizi ya Power Dynamo, mikakati ya kuelekea, tukazungumza kidogo mikakati yenu sasa hivi inaelekeaje baada ya ligi kusimama takriban siku hizi zote, siku mpaka sasa hivi hamna mechi toka mcheze mechi na Mbeya City na Dodoma Jiji?
Maandalizi yanaendelea, timu inaendelea kufanya mazoezi tukijiandaa na mechi hiyo ambayo tunaamini tunakwenda kufanya vizuri.
Sawa, wasemaji la CAF, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante sana.
Haya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.